Mwewe ndio tumekula mwewe. Kwa hiyo hata siamini. Yaani
Ndio mimi.
Ya. Ilikuwa hapana, ilikuwa siku ambayo
Na safari ulienda ulipata nafasi ya kucheza au ulienda tu kwanza kama tu?
Hapa hapana. Kipindi hicho nilikuwa sichezi timu ya taifa, hapana, nilikuwa sichezi.
Yeah. Na upande wako nani alikuwa anacheza kipindi hicho ambaye?
Bado nafikiri alikuwa Meki, nafikiri ile mechi ya Meki alikuwepo.
Meki.
Ni Meki. Meki alikuwepo, Ruby naye alikuwa anacheza hiyo nafasi. Alikuwa anacheza katikati na pembeni. Umeona? Alafu mimi national team watu wajue, muda mwingine nilikuwa naitwa winga, sio full back ujue.
Ulikuwa unatokea pembeni mzee.
Winga kabisa.
Piga malingi vibaya.
Ah, nakumbuka mwisho kwa anachukua mwenyewe winga.
Sio mara ya mwisho, yani mimi nafasi yangu kabisa.
Sasa kuna mwisho mwisho ndio ukaamua kuchukua winga.
Yani nafasi kabisa, yani ambayo mimi nilikuwa nacheza. Mimi nilikuwa sio full back.
Okay.
Mimi nafasi yangu kabisa ilikuwa ni midfield.
Namba holding hiyo.
Namba 6. Nilikuwa nacheza namba 6, namba 6, muda mwingine yani nilisema uwanjani mimi nimevuruga karibia namba zote.
Safi sana.
Yani huko wakati nakuwa hadi nakuja.
Sio kucheza striker.
Nishacheza bro. Mimi mbele kwenye ligi nimecheza striker. Na nishafunga, si Prison.
Timu gani? Na Prison.
Ah.
Na kamba wewe kabisa.
Nishafunga mara nyingi, sio mara moja. Msimu wa 2000 na ngapi ile nani Maseka Prison na maumia umia.
Ah.
Si tumecheza hapa wakati tubabisha uwanja hapa nani tunacheza Taifa, unakumbuka?
Eh, nakumbuka.
Si nilikuwa nacheza mbele.
Okay.
Eh.
No,
Nimecheza. Yaani winga na yani ndio ilikuwa nafasi yangu.
Sasa kijana sasa hivi kumwambia bana wewe leo winga. Anakwambia mimi mimi
Mambo mengi, mashati mengi yanaanza.
Yaani nishacheza na mtu ambaye alikuja kunizoesha kabisa ni kucheza hii fullback ambayo na nini hizo hesabu Tauzani.
Okay.
Unaona, kwa sababu yeye tulikuwa tukiwa nyumbani ananichezesha mimi fullback na winga ili tuwe tunaweza kufanya kuataki, lakini tukiwa away ananichezesha mimi juu, kuna mmoja anamtafuta anacheza chini ili kuwe kugumu kufanya ni kupitika, mimi nianzie kwa wapi, watu wasije wapi, ehe. Umeona, kwa hiyo yeye ndo kwa alianza kunizoesha zoesha nyumbani cha kwa hiyo nikawa nazoea nazoea, baadaye ona bana, hii inawezekana ndo nafasi yake, ndio moja kwa moja nikasema umeona, nikazoea. Kwa hiyo
Na uliwezaje kudumu kwenye timu ya taifa kwa muda mrefu hiyo kiasi hicho? Kitu
Sababu katika mchezaji tunamjua amedumu.
Yaani unaambia mimi nadhani
Nafikiri ni nyie wote wachezaji, unajua mpira una miko yake, na kidogo mimi nilikuwa najaribu sana kuishi kwenye misingi, ingawa nilikuwa sina uelewa sana, kingine ilikuwa uoga wa maisha.
Kila watu
Kwa nikaanza kujiingiza kwenye huku, wewe ugali utaisha, wewe utaweza. Kwa muda mwingine ulikuwa unafanya vitu kama unajua kumbe kuna kitu ambacho kwa kama nilivyosema kinakusukuma. Kwa hiyo mimi nilikuwa najaribu sana, hata nyinyi mashahidi, mimi maisha yangu nilikuwa naishi sio ya kutoka sana out,
Yaani
Bwana, katika mtu ambaye yuko very disciplined.
kufanya sana hivi. Umeona?
Huyu brother ndo
Sawa,
Umeona?
ana mfano na tumejifunza vitu vingi sana
hana mfano.
Umeona?
si kupitia huyu
Na hii ndio inaonyesha ina maana gani, inaonyesha kwa nini alikuwa captain kwenye sehemu zote.
Umeona? Kwa hiyo unakuta hivyo ni vitu ambavyo kidogo vilikuwa vinasaidia ile bwana nikienda huku kiona umeelewa, nikielewa hapa labda kesho sitacheza vizuri. Umeona ile nisipocheza vizuri huku kaunga kangu kanaweza kakapungua nini.
Hofu ile inakuwaje?
Kwa hiyo unakuta kwa hiyo nilikuwa nafanya vitu kumbe mimi vinanisaidia. Kwa hiyo saa hizi naanza kujua kumbe ilikuwa ni hivi, kumbe ukiwa unapumzika sana, ukifanya mazoezi ukipumzika, kufanya hivi, kufanya hivi, kumbe ni kusaidia kuperform. Kwa hiyo mimi nafikiri cha kwanza ni discipline. Umeona? Hii nidhamu sio ya kusalimia mtu, nidhamu ile ya maisha yako binafsi, kwa sababu mwili sisi wana michezo, mwili ndo unafanya kazi. Kwa hiyo mwili ule lazima ulinde ili ndo ukufanyie kazi, ndio upe matunzo.
Unaupe matunzo.
So usipoupa matunzo, lazima kuna kipindi utafika uta
Inaweza kwa ghafla tu
mpira uishagi ghafla.
Eh,
Hauwezi kuisha ghafla. Hakuna, yani performance performance inaisha taratibu.
labda iwe injury tu.
Taratibu.
Yani inaisha gradual kwa sababu si unakuwa umetrain umeshakuwa fit. Fitness haitoki ghafla. Inaenda taratibu. Kwa hiyo kadri utakapo, si ulikuwa unafanya mazoezi uko wapi? Kadri utakapofanya ujinga ule ndio itaanza taratibu. Utaanza uwanjani, hii mechi nimecheza vizuri, hii mechi nime. Kwa hiyo unakuta grafu yako inafanya hadi uje kushtuka. Sasa kuja tena kuanza kuitafuta ile
Kurudisha tena hapo juu.
Mtihani.
mtihani. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Mimi nafikiri ndo ambacho hicho kilikuwa kinanisaidia.
Kingine labda ni visual. Unajua mimi nilikuwa visualization. Mimi nilikuwa nikienda uwanjani. Ndio maana labda watu walikuwa wanaona labda mimi na yaani mimi nilikuwa naangalia mechi sasa, leo hii mechi lazima, yaani hao Jabisi wanacheza hivi, mimi Jabiri wataniona. Yaani kuna muda mimi nilikuwa nakamia, yaani kama ndio naweza. Unakumbuka mimi tunacheza na Simba, unakumbuka?
Kumbuka.
Nilikuwa nakwambia nini? Nikwambia leo utaona.
Eh.
Si hapo muulize ile neno. Muulize hapo kuna picha moja nitakutumia.
Eh.
Muulize sio hapa. Niambia leo utaona, kazi unayo. Si.
Eh.
Kwa hiyo kuna muda nilikuwa nilikuwa naiangalia mechi, nasema yes, naenda kucheza na Simba.
Mimi ndo muda kwenda kule mbili kule.
Nani anaweza kacheza Musa, anaweza kacheza Nyaga, anaweza kacheza si nani. Hawa leo lazima umeona. Kwa hiyo nilikuwa na hicho kingine, afu kingine mimi ambacho kilikuwa kinanisaidia labda kula. Mimi unajua hadi saa hizi si mimi sili ovyo vyakula vya ajabu ajabu.
Ah, hiyo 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 hiyo.
Huwezi kunikuta. Nutrition. Kwa hiyo nilikuwa sijui, lakini kumbe ilikuwa inanisaidia.
Yes.
Mimi huwezi kunikuta nakula chips, huwezi kunikuta. Soda mimi au tunakuaga ushauri nayo hadi saa hizi mimi soda, yani ukinikuta nakunywa soda, ujue kweli Jigu ametingwa na ana hamu kweli apate taste ya soda.
Hapana, sijawahi.
Lakini huwezi kunikuta soda sijui.
Okay.
Kama pombe ndo hapana. Kwa hiyo nafikiri hivi ni vitu ambavyo labda mimi nafikiri vilikuwa vinanisaidia. Umeona, na kitu kingine labda na nidhamu tu. Mimi nina mapungufu yangu, lakini ile kuishi na watu nilikuwa najaribu kuishi vizuri na watu. Unajua muda mwingine ukiishi vizuri na wenzio hata wenyewe wanakuombea.
Kabisa. Hilo hilo naweza nikalishuhudia.
Wanakuombea.
First time nakuja timu ya taifa, ndio nimeitwa kwa mara ya kwanza, tunakuja tunakutana pale Karume, basi imepaki pale, naingia kwenye basi, yani mtu wa kwanza ndio kunipokea. Madogo, umenani ushawasili? Ah, njoo njoo kaa hapa kaa hapa, ukanitafutia siti sasa. Yaani sio kwa hiyo ni kwenye hilo da kwanza ni siku ambayo nilikuwa sawa, kuna watu nilikuwa nawajua na nini tunafahamiana hivyo, tulikuwa tunafahamiana lakini tulikuwa hatuna ukaribu vile.
Yeah.
Lakini ile siku ambayo uliponipokea, da isio ulinipokea kwenye hali moja ambayo nilijisikia yani nilijikuta niko huru. Unajua kuna sehemu nyingine unaenda unajikuta kama kuna kitu kama kinakubana bana hivi.
Sasa mtu akikupa nani fulani hivi unashuka.
Lakini vile of course ni captain afu ni kaka mkubwa da uliponipokea vile kiukweli da yani nilikuwa katika hali moja yani sijui nisimulia, yani nilijisikia faraja mno sana.
Ukajisikia faraja.
Nilitamani siku nikwambie, lakini hapa nimekuambia mbele ya hadhara hapa leo nimejisikia yani nimejisikia vizuri kukwambia hapa TV.
Ni vizuri.
Ni kitu ambacho hakija kutoka kwenye kichwa changu. Yani kwenye ile kwenye kuishi na watu bro da na big up sana.
Shukrani, shukrani.
Big up sana. Na kingine mimi nikupongeze kwa nyakati ambazo umepitia kama ulivyotuelezea hapa. Umepitia mengi lakini kuna mengi umeweza kuyahandle.
Mengi makubwa sana.
Yani mengi makubwa na yani tukupe maua yako yani kwa zile nyakati kwa sababu kuna timu ambazo umezipitia sio timu za kawaida, na pia ulikuwa na performance kila sehemu ukifika watu wanakubali, unapata nani moja kwa moja nafasi.
Shukrani.
Kwa hiyo sio kitu kidogo kwa mchezaji.
Yaani haukuwa tu mchezaji, ulikuwa ni mchezaji kiongozi. Kwamba mimi ni mchezaji ila nikienda hapa natakiwa niwe mchezaji.
Ehe, mchezaji kiongozi, mchezaji
Yeah.
Sisi wote tulikuwa tunakuadmire. Mimi hapa wewe naweza nikakuita ndo fullback wangu wa muda wote. Mimi kila mtu namuulizaga fullback naye kaambia labda fullback kama Nsajigwa.
kabisa. Kabisa.
Nashukuru.
Na najaribu hata kuwaelezea ni kwa nini wewe umekuwa fullback wa aina hiyo. Kama ulivyotoka mwanzo mwenyewe umesema ni work rate. Kwamba ni work rate yako ndio ilikuwa inafanya kila kitu.
Yeah.
Kwamba mtu yote hataki kuona kama unamwekaje sasa nje.
Una sababu.
Tukitaka kufunga goli kupitia pembeni cross tunapata cross. Upande wetu wa kulia haupigwi cross.
Kabisa.
Kwa hiyo ni
Na umecheza Yanga kwa muda mrefu, umecheza timu ya taifa kwa muda pia. Je, katika kumbukumbu zako unakumbuka timu ya taifa umepata tu yani mataji mangapi uliyopata kupitia timu ya taifa, na Yanga pia una mataji mangapi labda kwa haraka haraka unaweza kukumbuka hicho kitu?
Kwa timu ya taifa ni rahisi kwa sababu ni machache. Unaona? Taji kubwa ambayo umepata timu ya taifa ni nani? Nafikiri ni challenge. Challenge na kwenye challenge hivi tuishe labda mshindi wa pili, wa tatu tushapata mara nyingi, lakini kubwa ilikuwa 2010 ile challenge nafikiri kweli.
Ilikuwa
Ndio ilikuwa. Ulikuwepo?
Chani.
Challenge Cup ile 2010 ilikuwepo.
challenge ya
Ile tuko na kuna Machaku.
alikuwepo nani Nyoka
Tuko na bwana Paulsen bwana na Machaku we.
Yani
ile
2010 tunachukua ile tunacheza na kina Kipla.
ile ndio kipa anakuja na nani anapata na Azam.
Kipe Baru.
Na Balu.
Ile mechi
Mimi naenda Mozambiki.
Ile ndio Mozambiki eh. Okay.
Basi nafikiri ndo taji hilo. Hakuna, sidhani kama kuna taji lingine. Lakini nafasi ya pili, yeah, nafasi ya pili, ya tatu tushapata Challenge Cup.
Na ulikuwa captain.
Umeona, ila kuna baadhi ya mechi tunacheza vitu timu ya taifa, kuna matukio mengi mazuri ambayo tumefanya. Basi tulikuwa kipindi kile hakuna nafasi. Kwa ingekuwa labda sipendai kufananisha hivi, lakini ingekuwa kama kipindi hiki na sisi tungekuwa tumecheza.
Na hiyo challenge ambayo unaisemea tulishinda finali goli 1-0, si ndio?
Yes.
Ilikuwa ndani ya mechi. Na goli wewe ndio ulifunga ile penalty.
Yeah.
Ile penalty ilipotokea ni kwamba Machaku, Salum Machaku, nakumbuka alipata mpira, alipiga shoot golini na ikambabua.
Fundi.
Kamba Salum Machaku.
Machaku. One of unajua nikwambie.
One of the best winger.
Yaani katika wachezaji ambao sema ndio hivyo, ni samani naongea hivi, lakini ni kati ya wachezaji hata yeye hatakinisikia hawezi kusema chochote kwa sababu atajua tabia yake. Ni kati ya wachezaji wazuri ambao wajitambui. Lakini Machaku kama angekuwa amewahi kutulia hivi, ai, angekuwa hii historia, yani angekuwa ametengeneza historia kubwa sana.
Sio hatari sana Salum Machaku kabisa.
Mmoja wa wachezaji bora kabisa.
Ana kila
Lakini mmoja wa wachezaji yani ai, lakini mbonge mchezaji.
Hatari.
Yeah.
Basi kwenye lile tukio Machaku alipiga shuti, ile shuti aliyopiga akambabua center back wao nadhani akashika.
Au kumbagua alishika.
Alishika ikawa penalti. Baada kwa ile penalti sisi wote tukachukua lile jukumu tukakukabidhi kama kapteni, bwana kapiga hii penalti. Ule muda wakati tunakuja kwako kukabidhi lile jukumu, wewe ulijisikiaje yani kwamba hii penalti nakwenda kupiga na ni fainali na uwanja umesheheni vile, walikuwa watu wengi namna ile. Ulijibebaje lile jukumu wakati tunakupa kama kiongozi wetu?
Nafikiri ilikuwa ni kwanza ilikuwa jukumu kubwa. Watu wengi walikuwa uwanjani, alafu watu wanakuletea mpira hivi, alafu wachezaji wote wanakuletea, yani wanakuletea mpira hivi, ilikuwa mzigo, lakini nikasema ilikuwa ile ni kama mara ya pili nachukua. Unakumbuka hata tuko ile nao ilikuwepo ile CHAN tunacheza na Zambia, ndio ile kuwepo CHAN.
Chan. Yes.
Nakumbuka tumepata penalty, unakumbuka watu wote ile penalty wakafanya nini?
Yes. Nakumbuka. Karudi ukachukua
Nikaenda Kwa hiyo matukio haya yametokea, nikafikiria ile tukio nikasema wacha nichukue tu, kwa sababu watu wameisha kuamini. Unajua watu wakisha kuamini ina maana wameisha kubless kuwa unaweza kufanya.
Yeah.
So ukianza tena ku si nini, nikachukua, ndio maana nikachukua, ngeni nikaweka na nika convert.
Na ni goli pekee
Ni goli ambalo liliandika historia, kwa sababu ile ni historia, hatujawahi kubeba kombe nafikiri kwa kutokea kipindi kile nafikiri.
na badala ya pale tushachukua ubingwa tayari na ikawa dhahiri ikaonekana kabisa ubingwa tumechukua kwa sawa, ni Tanzania, ni timu ya taifa imechukua na kapteni ni wewe, na wewe ndio ulisababisha lile goli. Katika hii historia yako ambayo ukifikiria una kitu gani una feel katika nafsi yako?
Unajua kuna moment zingine huwa hazijielezei. Unajua hisia zinakuwaga za wakati ule ambao upo pale, yaani ni feeling ambayo inakuwa kubwa sana. Ni sasa unajua ukifunga goli ambayo mlikuwa mmelitafuta, afu ile mechi mna umuhimu nayo, wewe umefunga goli, unakuwa unajisikia ni kama wewe si kitu gani kimetokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi kuelezea, lakini ilikuwa ni furaha kubwa kuwa umeongoza wenzio na mmepata, sababu mnacheza mpira ili muwe na kitu fulani mwishoni. Yeah, kwa ilikuwa ni kwa sababu ilikuwa tena ni muda mrefu kuchukua kombe kama lile. Challenge ilikuwa inatusumbua sana, ukienda na Waganda wanatufunga, ukienda huku unaona tunatolewa nini. Kwa hiyo ilikuwa ni moment ambayo ni kubwa, ilikuwa ni nzuri kwetu na ilikuwa hadi saizi kuna kumbukumbu. Tulishai kuna sisi po tulishachukua kombe, kwa hiyo ilikuwa nzuri sana.
Mimi nielezee na kitu ambacho kikubwa kwa mimi katika ile mechi kwamba tulipata matokeo, na kingine nilishukuru goli lako kwa hiyo ujasiri ulionyesha ukaenda ukafunga goli, lakini lile goli lilisababisha mimi kama mara yangu ya kwanza kuingia Ikulu.
Unaona sasa? Ukienda mara kwanza unaingia Ikulu unaona mheshimiwa na picha ya rais.
Ile picha ya rais, nikasema Mheshimiwa Kikwete hapa, mimi nitakaa hapa.
Ehe.
Na kwa ile nafasi ile nigombana nani, nikamwambia pale ukae, nitakaa mimi hapa mheshimiwa. Kwa ile picha kuja kuiona ile ndio niko hapa mheshimiwa, kwa mimi niko hapa pembeni.
Ipo. Ndo kumbukumbu zingine hizo unasemaga hazijirudii.
Happiness.
Ndo ile ambayo haijielezei. Huwezi kuielezea.
Moment fulani
Kabisa.
Huwezi kuelezea, hata mtu akwambia huwezi kuelezea.
Kabisa.
sahihi.
Lakini ilikuwa ni siku ambayo da mimi nafsi yangu ile siku na picha ile nao nyumbani kwenye frame ile.
Umeona, huwezi.
One of the best day of our life.
Tuna
Yeah, of course. Kuna vitu vinatokea.